Timu afukuza mwizi kimya kimya. No cash, chochoroni kimya kimya mama kimya kimya. Ndio Simba hiyo.
Kwa sababu namtaka sana Yanga kesho, na ikiwezekana pengine kama kungekuwa kuna kula ya turufu TFF au bodi ya ligi waseme tu mchezo wa Yanga na Azam umefutwa, Yanga anakwenda fainali moja kwa moja.
Unavyomuona Young African na ukitazama kwa kipindi hichi michezo kadhaa inavyocheza, ukiwatazama wa Kamikato unamuona Yanga anakwenda kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Lengo langu nahitaji kabisa apate matokeo, pengine sio aamue mwenyewe kusudi, afanye kusudi, maana bolu sio ya kawaida hiyo. Hiyo bolu sio
Yanga anaweza kafanya kusudi ya kuwakimbia.
Aha, bolu sio ya kawaida kwa sababu gani? Ndani ya siku 60 moto nilompelekea kaita uwanja Guantanamo, nimekwenda naye mara mbili kule. Nimepiga chuma cha Selemani Mwalimu, mwamuzi akalitia mfukoni, akanirudisha tena kwenye muungano, njoo kwenye muungano, nimepiga chuma pale pale, kakubali. Tumekuja Isamuhyo chupu chupu mbili mbili, alikuwa anakufa ile. Unafikiri ananitaka tena wewe? Wewe umesikia sasa kuna jina la mai wangu, sijui nilimfunga mara sita, umeyasikia tena? Msemaji wa klabu ya Yanga, mmeshaona kiwaita anazungumza maneno hayo. Mai wangu, maneno yale. Leo anasema maneno hayo.
Anasema mpinzani ameimarika.
Ameimarika. Sasa nataka mimi sasa ndio niseme nimekufunga. Tumemaliza ligi hii, lakini tayari nishakufunga.
Ukiwatazama Young African kikosi chao, mwenendo wao, mnakwenda kwenye wanacheza kesho wao na Azam FC. Endapo akipata matokeo mtakwenda kucheza naye. Ukikitazama kikosi cha Young African unakiona kinaweza kukufuata katika mchezo wa fainali?
Inawezekana pengine tu Azam mwenyewe aamue. Unasikia? Yeye kama yeye. Sawa, mimi najua Azam wako bora zaidi kushinda Yanga. Lakini namtaka sana Yanga, tunamuombea Yanga kwamba apite. Wafungwe Azam.
Azam hajapata matokeo mbele ya Yanga.
Nasema hivi ndicho hicho, tunamtaka sana Yanga aje kesho. Kwa sababu anaweza kujivunja, kama kujivunja mimi siendi. Ili aonekane Azam pengine yeye akashinde ligi, sawa sawa, yeye ampe hii. Mimi nafikiri sisi tunamtaka kesho yeye.
Kwa unavyohisi kuna mchezo wa kupeana kesho?
Inawezekana kwa sababu tukimaliza mchezo Mwanza wanaondoka ndege moja kwenda Zanzibar. Sawa? Kwa sababu unajua kabisa timu ya Azam muda mwingi Azam, na ndio maana unakuta Azam haifanikiwi. Azam tajiri yao mzee Bakhresa na mwana Yusuf wamejitahidi sana Azam kuiboresha. Yaani Azam kwa jinsi yule mzee alipoiandaa ile timu tangu ilivyoanza, sasa hivi hata shirikisho ingekuwa imeshachukua. Lakini shida kwenye tuseme administration ya Azam imekuwa inaleta siasa za mpira wa Tanzania, Simba na Yanga. Lakini kama wangeamua kweli wanyoke, administration inyoke, Azam sasa hivi angeshachukua. Alifanya usajili mkubwa sana huko nyuma. Lakini sema ile siasa na siasa hizo zinazoingia kwamba Azam anajiingiza baada ya kucheza mpira apate matokeo, yeye sasa anashirikiana na Yanga kuihujumu Simba. Sawa, na ndio maana unakuta
Yaani Azam na Yanga wanahujumu Simba
kabisa, na ndio maana unakuta kabisa hata makocha wakitoka huko nje, kwa jinsi Azam alivyowekeza, anajua kocha anakuja kufanya mambo mazuri au anakuja kupata CV nzuri ndani ya Azam, lakini akishaingia pale ndani anakuta madudu. Na ndio maana unakuta hata Florent Ibenge katikati alitaka kuondoka, ni mkewe tu amemzuia, bwana tubaki hapa, hakuna sababu ya kwenda kwa coach, chief coach wa timu ya taifa ya Mali. Lakini ameshaona pana madudu pale, watu wanaacha kucheza mpira ili Azam iende mbele. Watu wanachofanya pale ni siasa ili kumdidimiza mtu. Hata huyo mtu mwenyewe anaambia amdidimize, Azam anajichelewesha. Huyo Azam anajichelewesha. Mimi ndio nimembeba robo mara kadhaa. Mimi sasa hivi natafuta klabu bingwa ujue. Mimi natafuta klabu bingwa. Sawa, sasa akisema hivyo wanajichelewesha. Timu nne nimezipeleka mimi. Mimi ndio kwanza kuzipeleka timu nne. Wanapanda ndege kwa sababu yangu mimi. Sasa hata wanafanya madudu madudu makando kando wanajichelewesha. Mimi nasema kesho nimtamtaka Yanga. Namuombea sana Yanga. Kama ningelikuwa mimi pengine wana TFF na bodi ya ligi wanakubali. Sawa, maombi ya wananchi. Wanakubali maombi ya wananchi. Huu mchezo wa kesho ufutwe tu, apite Yanga.
Maombi ya wananchi ya Yanga wenyewe.
Maombi si wananchi. Tunaomba mchezo wa kesho na Azam. Yani ufutwe, Yanga awe kishapita, tukutane.
Kwa mantikio uko radhi leo kwamba uende msikitini au kanisani kupiga swala ili Yanga kesho apite mkutane naye.
Kabisa nitapiga dua sana Yanga apite. Nitapiga dua sana Yanga apite.
Kwa hiyo amwapigi kunuti tena sasa hivi.
Hapana, tunapiga dua, tunamtaka. Sisi bado tunamtaka huyu mtu. Tunamtaka. Yaani bado tunamtaka sana.
Kwa sasa hivi amwapigi mabomu.
Sasa hivi hakuna mabomu. Sasa tunampigia dua za heri tu ili aje tukutane.
Mnapiga dua la heri.
Dua za heri aje ili tukutane.
Mabomu sasa hivi kwisha kabisa.
Kabisa tukujaji mabomu, unakuta hata kijana anakula chungwa hapa. Zamani alikuwa anakula chungwa kama saizi. Angezunguka angezungura matusi, mai wangu, mai wangu, machungwa hata chungwa zingelika hapa. Lakini sasa kakaa mguu juu kaweka nne, anakula chungwa, washamkimbia hapa. Wako wapi? Washakimbia. Hata anataka afurahi zaidi, ili afurahi zaidi.
Wako busy na kazi zao.
Hakuna bize kukimbia tu, shughuli ishakuwa ngumu tena. Jua lishakuwa la jioni hilo. Jua lishakuwa la jioni, pila lilo pigwa hapo unafanya mchezo ule. Hapa ametoka watu na vinyongo ujue. Ule mtanango uliopigwa pale mpaka unafungwa kimahesabu tu. Yaani sijui niite Simba hii Barcelona, sijui niite Simba hii sijui Spain ile kina Xavi, timu ya taifa inachukua kombe. Unasikia ya kina Xavi sijui ile. Kaka inatisha.
Pira Iniesta.
Ah, kaka pila ni, yaani unafurahi tu ukaa. Unaona kama dakika ni dakika mpira sio umecheza dakika 90, lakini umecheza kama dakika 10 hivi.
Bwana mimi kushukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyu ni mzee Malinyi hapa, kwa zungumza naye. Ngoja tuzungumze pia na Mangia. Na pia ameshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Bwana mambo ni aje?
Kwa vipi?
Uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Kile ambacho umekitazama ndicho ambacho ulikuwa unakitazama kukiona siku ya leo.
Yeah. Nipo nakijua nitamfunga Coast goli nyingi. Na kweli mpira unauona, mpira mkubwa sana. Mpira mkubwa sana. Kwanza namshukuru kwanza benchi ya ufundi, nilipongeze kufanya substitution nzuri sana. Steven Barker anaamini vijana, katoa mabeki wote nyuma, kamtoa Simantule, kamtoa Doreki, kaingia Masinda na nani na huyu Yamba.
Mtoto wa Afcon huyu.
Yeah, si unaona mpira wake? Kaingia Kibairo, unaona mpira Simba anavyoamini vijana. Simba ni kubwa shehe. Simba ni kubwa. Kochi ni ndogo. Simba ni kubwa. Mnyama mituni ana shughuli ndogo.
Yanga au Azam?
Aje yote Mzizima Dabi au Kariakoo, aje yote hata leo tena.
Kiu yako ni nini?
Aje yote.
Kiu yako ni nini?
Mimi namhitaji huyo.
Yupi?
Huyo anaongoza ligi, mimi namhitaji. Huyo anaongoza ligi. Unaona mpira kwa koto, mpira matope, unaona?
Mpira?
Mpira kwa koto, mpira matope. Mpira mkubwa sana. Wenyewe kosi hakuamini wana mangushi, watani zangu. Simba ni kubwa, mnyama mituni ana shughuli ndogo.
Endapo Yanga anapata matokeo kesho, unamuona kabisa anakwenda kutoa ushindani zaidi mkikutana naye?
Ushindani hana. Sababu ushindani Simba kutana mechi hizi, mechi tatu. Msimu huu kwani Yanga kamfunga Simba msimu huu? Kamfunga Simba mwaka juzi, sio msimu huu. Msimu mimi namfunga. Wenyewe sababu bonanza, lakini namfunga msimu huu.
Unamfunga kwenye hii CRDB sasa.
Ninakwambia msimu mimi namfunga. Si juzi tu, ndani ya mwezi unaisha.
Si umempeleka nyumbani Meja Samunyo umemkosa?
Ninakwambia hivi, kwani Simba imecheza fainali Zanzibar? Kombe gani? Si kombe hata kikombe cha kahawa.
Sio dakika 90.
Hakika fungwa nani? Bingwa nani? Si Simba.
Ndio.
Basi Simba ni bingwa, ndio maana Yanga msimu kamfunga Simba. Nakuuliza swali.
Kiu yenu mnataka kuona kwamba mnampasuka kwenye dakika 90, uone kabisa mmemfunga. Visingizio viondoke.
Vyovyote hata kwenye 120 hata na dakika 90, vyovyote Yanga 100 nywezi she.
Umeona Pacome kawaka juzi?
Pacome nani bana? Pacome sasa kwenye mechi ya dabi michezo tatu kafanya nini? Tarehe 1 mwezi wa 3 draw. Asante refari. Ikaja finali nikambomoa. Pacome kacheza, Pacome kafanya nini? Mimi na Ibasa Gray na Iseti ya ule bashe na Mamba Lusaka Kazola Beach goli bora lile. Yeye kafunga goli gani Pacome? Mimi na kasi maji ya Yanga yote anyambia Pacome kafunga goli gani bora? Ilipo kuna BBC walipost BBC goli la Chama, CNN walipost goli bora la Chama. Pacome kafunga Tanganyika Tanzania hii. Kaka misimu mitatu hata goli bora hana. Yeye atafunga wenzake, sio Simba hii. Ataifunga Simba ile mbovu, sio Simba ishe.
Ah, kumbe kuna Simba mbovu.
Asili inapita, sio hii.
Hii ya kipindi cha mpito hii ya hatari.
Hii sio cha mpito. Sio wewe sio uongozi ule.
Hii si dirisha dogo.
Utatu mtakatifu. Mwenyekiti wa bodi.
Kwani kati Simba kwani mnapasuka na Yanga Mangungu hakuwepo?
Ni yangu sisi basi. Ngoja basi. Ngoja basi mimi hatumleji Mangungu. Tamsifa Kesi Magoli, mwenyekiti wa bodi na Said Mkwabi Idi Kajuna. Hao wapambanaji.
Na kwa mwenyekiti sio mpambanaji.
Mimi si kwa mwenyewe nikusifia hao.
Mimi nimekuuliza mwenyekiti sio mpambanaji.
Sasa mbona mechi nyingi saonekani.
Kwani timu ya nani? Timu ya nani?
Ndio maana kifungo tumwambia yeye.
Kwani timu ya nani?
Iko chini yake kifungwa.
Sasa timu ya nani?
Ikifungwa Simba ya wanachama.
Timu ya Simba? Ambaye si ndo anaongoza, si ndo mwenyekiti?
Nilikwambia Simba ya wanachama. Simba ni ya wanachama wewe. Sasa mpira leo unauona au hujaona mpira leo?
Tuko wote tunautazama hapa ndugu yangu.
Unauona? Kwa sasa yule chupu chupu acheza shilingi 6 na yule daladala ashukuru. Yule pa acheza na yule shilingi 600 daladala. Ashukuru tu. Kwa maana yake 100 ziko 6. Kachukua 400 tu. Shilingi 400 kachukua. Hiyo ndio salamu. Salamu. Macha ngozi ya ligi. Tunagawana huku shehe. Inajirudia tena. Ile mwaka 2017 18 Simba acheza finali na Mbao.
Dodoma ndio ijirudia msimu huu. Yeye anachukua NBC, mimi nachukua CRDB.
Kumbe tayari mshagawana.
Nikwambia Simba achukue CRDB.
Sasa ndio maana yake tayari mshagawana.
Yeye achukue macha, achukue NBC. Tunagawana hii msimu huu.
Kwani wewe ukipata nafasi CRDB na NBC ipi unaipenda zaidi, unaitamani?
Nilikwambia hivyo vyote. Sababu mimi nafuata ngoja nafuata mimi kwenye kimataifa, tiketi nayo mimi na tiketi yangu nayo nishajengea siku nyingi tiketi.
Vyovyote wapi pangia?
Hawa Singida wanatoa nafasi ya 4. Mimi nishajengea siku nyingi, mimi na Yanga. Mimi na Yanga. Hata nikikosa mimi nakwenda kimataifa. Sasa chini chekechea Azam, Singida, TRA ndo ana kazi, wapambana wafike finali. Lakini Simba tiketi anayo. Si nafasi ya pili, ukishika nafasi ya pili kimataifa wewe ni Champions League, tunakwenda Champions League. Sasa Simba atafuti nafasi ya 4 atafuti. Kashajengea nafasi yake utatu mtakatifu peke yake. Hata swala duniani huko ukigugo sasa Simba ya 10.
Msimu huu unaodaliza kuondoka na vikombe viwili.
Moja teleza, kiteleza kazi anayo.
Nachukua vitatu.
Akiteleza tu nachukua CRDB, NBC. Yaani akiteleza tu kazi anayo. Simba afukuza mwizi kimya kimya. No cash, chochoroni kimya kimya mama kimya kimya. Ndio Simba hiyo.